Moto huu unadaiwa kuzuka usiku wa kuamkia hii leo, ambapo sehemu kubwa iliyoteketea ni sehemu ya hifadhi ya bwawa la Mindu ambalo linategemewa kwa asilimia kubwa ya maji. Azam TV imefika katika ofisi za zimamoto mkoa wa Morogoro ili kujua chanzo cha moto huu, lakini tathmini ya madhara ambayo yametokana na moto huu.
Moto wa Mindu umesababisha madhara makubwa kwa sababu ni yale maeneo ni maeneo ambayo serikali iliweza kuweza kufanya mpango wa kupanda miti, lakini pia miti mingi imeweza kuharibika, na kwa hivyo ni hasara kubwa ambayo tumepata, hasa ukizingatia pale ni chanzo cha maji ambayo inategemewa na mkoa wa Morogoro na maeneo mengine nje ya mkoa. Kwa hiyo ni hasara ambayo serikali imeingia au wana Morogoro wameingia. Hivyo niweze kusema kwamba tabia ya uwashaji wa moto katika maeneo mbalimbali yamekuwa ni ya holela sana na ya makusudi kwa shughuli ambazo sizo za rasmi kwa uchomaji wa mazingira.
Shughuli hizi ambazo zimekuwa zikifanyika zinasababisha madhara makubwa sana, kwa sababu eneo hili la hifadhi ya Mindu zipo jitihada kubwa ambazo zimefanyika tangu mwaka 2020 kuhakikisha kwamba miti imepandwa, zaidi ya miti 250,000 imepandwa katika eneo hili. Sasa uchomaji huu wa moto madhara yake ni makubwa, kwa sababu miti yote sasa imeungua. Manake eneo hili sasa kazi kubwa ambayo imefanyika, gharama kubwa ambayo imefanyika kuweza kupanda miti, manake imeathirika.
Kando na tukio la moto wa bwawa la Mindu, lakini kwa mkoa wa Morogoro usiku wa kuamkia hii leo yametokea matukio matatu, ambapo tukio la kuungua kwa maduka Dumila, lakini tukio la kuungua kwa soko la Ruaha ambalo liko katika wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.